Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Taarifa ya matumaini kwenye sakata la Hassan Mwakinyo ni kwamba Baraza la Michezo nchini Tanzania kupitia waziri mwenye dhamana kwenye Wizara ya Michezo ameweza kutoa neno baada ya hukumu ya Hassan Mwakinyo kuonekana kuwa na ukakasi na watu wengi wakizungumza vitu mbalimbali kana kwamba Hassan Mwakinyo ameweza kuonewa baada ya kupewa adhabu hiyo. Kupitia mahojiano ambayo waziri Mheshimiwa Damas Ndumbaro aliyoyafanya na kijiwe cha Ndondi Tanzania, ameweka wazi kwamba watakaa chini waone namna ambavyo jambo lilivyokuwa, na baada ya hapo wataitazama adhabu jinsi ambavyo iliweza kutolewa, na mwisho wa siku wataona namna ambavyo wanashauriana kuliweka sawa. Nikinukuu kile ambacho aliweza kukizungumza, anasema kwamba sisi kama wizara tutakaa na Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT, tutakaa pia na Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania TPBRC ili kuweza kupata taarifa rasmi ya nini kimetokea na misingi ya hiyo adhabu ni ipi. Kama adhabu hiyo ni sahihi ataitumikia, kama kuna mushkeli kidogo tutakaa na tutashauriana kuona tunafanyaje. Mwisho wa kumnukuu waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro aliweza kuzungumza jambo hili baada ya kuulizwa sakata la Hassan Mwakinyo kama wao wameweza kupata taarifa kile ambacho kinaendelea. Sasa baada ya kuandika huo ujumbe, watu wengi wameweza kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza waziri, na wengi wanaona kama jambo limekwisha, jambo litakaa sawa na tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Tukawa tumemcheki pia Hassan Mwakinyo kwa upande wake, yeye amezungumziaje jambo hili baada ya kuona serikali nayo imeweza kuingilia kati na kuweza kuitazama kwa undani kuona kipi ambacho kimekuwa kimepelekea yeye Hassan Mwakinyo kuweza kufungiwa. Tukapita kwenye ukurasa wake wa Instagram kuona kile ambacho amekiandika. Ameandika pia kauli ya matumaini kwa mashabiki zake kusema kwamba kila kitu kitaenda vizuri na kitaangaliwa katika mapana zaidi ili haki iweze kutendeka, na aliweza kuandika kwa lugha ya Kimombo. Nikusomea kile ambacho amekiandika, alafu tutatazama maoni kadhaa ya wadau wao pia wanazungumziaje hiki ambacho kinaendelea. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema everything will pass on right time, be normal. Kwa hiyo anasema kwamba kila kitu kitapita katika wakati sahihi na jambo litakuwa kawaida. Kama ameweza kuandika ujumbe kama huu. Baadhi ya comment pia wengi wameweza kupata matumaini kuona kauli kama hizi zinaendelea kuzungumzika baada ya kuhuzunishwa kwa hukumu ambayo ilikuwa imetoka kwa Hassan Mwakinyo kukaa nje ya mchezo wa masumbwi kwa mwaka mmoja, huku akilipishwa faini ya shilingi milioni 1 baada ya yeye kugomea kupanda ulingoni kwenye pigano ambalo alitakiwa apande ulingoni dhidi ya bondia Julius Indongo, pambano ambalo lilipangwa kupigwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam, na pambano hilo lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion. Kwa hiyo kauli ya matumaini imetoka na kila kitu kitaenda sawa. Tunaendelea kusubiri kuona nini ambacho kitakuwa sahihi kwa wakati sahihi. Nikukumbushe tu kwamba tulikuwa tumepata taarifa kuhusiana na promoter, lakini pia ni moja kati ya wakurugenzi kwenye kampuni ya Puff Promotion, namzungumzia ndugu Godson Karigo. Yeye kwa upande wake aliweza kulalamikia hukumu ambayo imemkuta Hassan Mwakinyo. Alisema kwamba haoni kama hiyo hukumu ambayo imepewa Hassan Mwakinyo imewagusa pia na wao, kwa sababu waliweza kufedheheshwa, wamepata hasara na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kujitokeza. Kwa hiyo alikuwa anatamani kuona adhabu ingekuwa kubwa zaidi ya hii ambayo Hassan Mwakinyo ameweza kuipata. Nikinukuu tu kile ambacho aliweza kukizungumza pia kwenye mahojiano yake dhidi ya kijiwe cha Ndondi TZ, akasema kwamba promoter anasema kwamba tutaandika rufaa kwenda kamati ya rufaa ya commission kuwaeleza kwamba hukumu haijatuzingatia, tumepata hasara kubwa, majina yetu yamechafuliwa, tulihisi ya kwamba hukumu ingesema hata tusafishwe hadharani kama tulivyochafuliwa hadharani. Mwisho wa kumnukuu promoter, lakini pia mkurugenzi wa Puff Promotion. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea, lakini pia tukawa tumemsikia meneja wa Hassan Mwakinyo naye akiunguruma akizungumza kile ambacho kinaendelea, na akawa amestushwa kuona kwamba Hukumu imetoka kupitia vyombo vya habari, lakini wao wakiwa hawajapewa nakala yoyote. Kwa hiyo alihisi kwamba kuna chuki ya moja kwa moja kati ya bondia wake Hassan Mwakinyo dhidi ya kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini pia chuki ya wazi kutoka kwa promota na makampuni mbalimbali ambayo yanaandaa mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania. Nikinukuu pia kwa uchache kile ambacho alikizungumza Hudhaifa Anwar, meneja huyu wa Hassan Mwakinyo, anasema bondia wangu hajampiga mtu mpaka afungiwe leseni. Kuna mabondia hapa hapa Tanzania walikataa kupanda ulingoni na hawajapigwa hizi fine, hawajazuiwa leseni. Kamisheni ikibeba maamuzi haya ina maana ina chuki, ndio maana imebeba haya maamuzi. Mwisho kunukuu kwa kile ambacho alikizungumza meneja wa Hassan Mwakinyo, anamzungumzia Huzaifa Anwali. Lakini pia na taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa waziri wa michezo ameweka wazi kwamba watakaa chini na baraza la michezo nchini Tanzania waweze kuzungumza kupata taarifa kamili namna ambavyo Hassan Mwakinyo alikuwa amefanya makosa na mwisho wa siku kupata hii adhabu, na wataichunguza pia adhabu. Je, ni kweli alipaswa kupata adhabu hiyo au kuna walakini kwenye hii adhabu ambayo imeweza kutoka? Waziri wa michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro naye ameweza kuliingilia kati hili swala. Sawa, mimi nimekusogezea hayo. Je, kwa upande wako una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya hukumu ya Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment.
Kwa hiyo baada ya kamati baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko, ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania.
Ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.